Mjinga tu. Mtu mjinga tu hana issue yote, mlevi tu, mpuuzi, anakuwa anaongea tu ujinga ujinga, mtu anamnyenyekea. Kwa hiyo mtu anajiona kwamba yes, umeona sasa mimi nalindwa, jamaa anampa shilingi 10,000 shilingi ngapi? Kwa hiyo inakuwa kama ni dharau. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu, bosi kaniongezea mshahara, kaona tupotokea mpaka tupofikia, na bado kutakuwa na faida nyingi. Kwa swala hilo kwa kweli siwezi kufanya hivyo kwa sababu inakuwa sio ungwana.
Kwa nini akapanda dau mpunga wa kutosha?
Sisi kubwa zaidi kwamba mimi niko na bosi wangu, siangalii mpunga. Naangalia thamani na naangalia namna nilipotoka naye.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Moody Mnyama,
Baba, inakuwaje ndugu yangu?
kama kawaida, heri ya mwaka mpya.
Poa kabisa na kwako pia.
Bwana, tumepiga story mwaka jana, tumegusa engo nyingi sana hususan kwenye michakato yako ya kufanya movie. Hem, tuambie mpaka sasa hivi ni hatua gani ulizozifikia?
Mpaka sasa hivi tunaendelea kumalizia shooting za mwisho mwisho katika movie yetu inaitwa The Balance. Mkao wa kula, kaeni mkao wa kula, jiwe kubwa sana, tuna moto ajabu na vibe ya hatari sana.
Tutegemee Moody Mnyama kuachia movie ngapi kwa mwaka mzima huu ambao tumeuanza 2020?
Nafikiri mbili kwa mwaka huu tutaweza tukaiachia ngoma hii hapa kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 6, alafu tutakuja kwa kufunga na mwaka wake kwa movie nyingine.
Kwa zile mbili ambazo tayari tushazipeleka kitaani, mapokeo yakoje?
Kwa zile mbili mapokeo mazuri sana, na baadhi ya watu wengine bado hawajapata kazi. Yaani kwa watu wengine bado kazi hawajapata kutokana na muda na kazi wanazofanya. Mara kushinda kudurufu, kuwaleta, kupeleka hata kama Tanga, si Morogoro bado mzigo hujafika. Dar es Salaam wengine wenyewe bado wavivu, lakini kwenye support ina maana mtu anataka umletee movie mpaka nyumbani, sometime umletee, kwa sababu ndio nilivyokuwa nimeahidi hivyo. Kwa unakuta huwezi kutembeza movie PC 100 niseme au PC ngapi, utakuwa uchukue na PC kama 1000 au 500 ndo anza kuzunguka nazo. Kwa unakosa ule muda kwenda kudurufu, kufuatilia, kuweka kwenye gari, kuzunguka. Lakini niwaambie wateja wangu nikishamaliza jiwe hili nitakuwa nachukua na zile nyingine zote naweka kwa pamoja na kuzunguka nazo mtaa kwa mtaa.
Ule mzigo wa mwanzoni bado upo eh?
Mzigo umekata, ila nakosa ule muda kwenda kufyatua tena kule.
Kutoa makopi mengine kibao.
Kutoa makopi mengine kibao. Yeah.
Okay, Moody Mnyama. Moody Mnyama ni mtu ambaye ni professional katika bodyguarding, au sio? Tunataka kujua kwamba ni changamoto gani ambazo anazipata katika kumbodyguard Harmonize, mtu mkubwa kama Harmonize, international artist Harmonize.
Changamoto zipo lakini sio kubwa sana, ni zile za kawaida tu hapa na pale. Umeona?
Kama zipi?
Niseme kwamba kubwa kwa watu ambao wale wana mapenzi sana, wengine wanakuwa wanatuchanganya sisi. Of course utakuta mtu umetoka tu naye, mtu kaja ghafla. Sometimes anakuwa na mambo yake, anakuwa yuko sawa, kuna mitikasi yake anakuwa yake sawa, lakini naomba picha, naomba picha. Unamzuia mtu anakuchukia. Umeona bwana. Mwingine utakuta anatokea tu mmoja huyu hapa, kama ulivyoona juzi ile. Umeona bwana, tumetoka Sumbawanga juzi kwenye stage, kuna kijana aliruka kule.
Tuambie.
Ile bwana iliumiza sana ile, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wananitukana, bwana Moody Mnyama unafanya nini? Kazi yako kupiga picha tuwe kenge. Wengine wanaongea maneno mengi, lakini pale kuna wasanii wengi. Yule kijana anapopanda hawezi kurupuka kasukumiza wasanii wengine ulikimbilie kule. Lazima upite taratibu ili umwai. Kwa wakati kijana anapanda lengo kumkumbatia, sasa konda akawa kama anataka kumkwepa hivi. Umeona bwana, yule kijana ndo akawa amemgusa, amemtofuka kwenye jicho. Ila mimi nilivyoona vile kwa haraka haraka nikajua kuna tatizo, itabidi mimi niruke. Alivyoruka na mimi nikaruka naye. Nikamkimbiza baba, nikamkamata kule chini. Nilipomkamata kule chini nikampiga mabanzi matatu, nikamkunja akatoka naye. Nikatoka naye pembeni nikambana, nikamhoji kumwangalia. Ni fani tu alikuwa anazungumzia kwamba ni uoga tu bwana, jamani nitaka nimlukie, lakini bahati mbaya sikukusudia. Nikaenda naye mpaka kwenye gari alipokuwa bosi, akawa jicho lake kidogo jekundu. Umeona bwana, kwa jinsi alivyomtovuga. Akasema bwana mwache mwanangu Moody, mwache. Nikamwambia fresh basi, nikamchukua nikampeleka kwa mafande, kwa kuna defender za maskari pale. Nikamwambia jamaa 1 2 3 naomba mumbane tujue je atakuwa alitumwa au kuna chochote kile kibaya. Lakini maskari waliongea naye na mimi mwenyewe baadaye katika uelewa wangu nikajua yule kijana alikuwa sio kijana mbaya wala kutumwa na mtu aina yoyote wala kukusudia kufanya vile, ni bahati mbaya. Na ndio maana mara nyingi huaga na waombaga mashabiki wasio napenda sana kupanda kwenye stage, sometimes wanakuwa wanatuchanganya sisi katika usalama wake kumhakikishia msanii wetu. Maana yule akipata tatizo, tafsiri yake jamii nzima inayotuzunguka itatulaumu sisi pamoja na serikali kiujumla itatuchukulia hatua. Kwa sababu sisi tumekula zamana kwake yeye. Kwanza nife mimi ndio apone yeye.
Moody Mnyama, tunaona ni kama sikosei ni ile clip ambayo imesambaa sana mtandaoni ambayo pia imemletea shida Harmonize. Kuna baadhi ya lugha ambazo sio rasmi sana zimeonekana Harmonize akizimba pale stejini na zikamletea shida. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba kwa huyu Moody Mnyama ambaye yuko muda wote na Harmonize, je, hapati time ya kukaa naye na kumshauri juu ya jinsi gani anatakiwa kumanage kufanya vitu kama hivyo pale stejini?
Sehemu gani nalitoa lugha tofauti? Maana
Imeonekana kuna barua fulani imetoka serikalini inamuonya kwa lugha ambayo alikuwa anatumia kwenye singeri ile pale stejini.
Kwenye singeli basi hiyo mimi sikuifuatilia sana, maana mimi niko busy sana kuangalia usalama wake, lakini kwenye masuala hayo kwa kweli sijafuatilia wala sijui, ndio maana unanishtua sasa hivi kichwani.
Kwa hujaipata hiyo.
Hiyo sijaipata, ndio unanizibua sasa hivi baba.
Okay, Moody Mnyama amemlinda Harmonize, amemguard Harmonize tangia yuko WCB na sasa hivi Harmonize yuko Konde Gang. Utofauti ni upi wa Harmonize yule ambaye alikuwa yuko WCB na Harmonize ambaye yuko sasa hivi?
Au tofauti kwamba utofauti upo kidogo, mtoto kakua sasa anajitemegea. Kwa hiyo anapanga timu yake, anaweka vitu vyake sawa yeye sasa, sio kwa mtu mwingine. Ndio utofauti wake na ndio uzuri wake. Kwa hiyo sasa hivi anajiongoza kupitia mameneja wake, umeona bwana, iko hivyo.
Moody Mnyama ameipata baada ya Harmonize kusimamisha Konde Gang. Yaani ni faida gani ambayo umeipata?
Faida ipo na zitazidi kuwepo nzuri na zitakuja nzuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu, bosi kaniongezea mshahara, kaona tupotokea mpaka tupofikia, na bado kutakuwa na faida nyingi kubwa zaidi, uvumilivu na kuendelea kuwaombea ndugu zetu waache utimu, watengeneze umoja kama Watanzania, kama wenzetu Nigeria wanavyoenda, na sisi tutengeneze umoja, twende. Kila msanii anafanya vizuri basi apewe na asifiwe, kwa sababu mwenzetu Samatta huyo anafanya vizuri, anatangaza Tanzania, basi na wasanii waliobakia wanaofanya vizuri zaidi waendelee kusifiwa na kugawa supporter kubwa zaidi, supporter.
Hiyo Moody Mnyama, bwana, tunaona sasa hivi kama tasnia ya mabodyguard imevamiwa hivi, lakini pia inashushwa thamani kutokana na watu ambao wanafanya bodyguarding na jinsi ambavyo wanafanya. Unafikiri kwa nini inakuwa inashushwa thamani kiasi hicho? Na watu wengine wanafikia kusema kwamba mabodyguard ni watu ambao ni wa kuwalipa kiasi kidogo cha pesa tu wanakufanyia hivi.
Ni kweli, unajua sanaa yetu sisi kwanza watangulizi wetu, niseme kaka zetu waliotutangulia ndio walikuwa wameharibu hii game. Tofautisha na wenzetu Uganda, nimetembea nchi tofauti tofauti, nimeona mabodi namna gani wanavyothaminika katika nchi yao, wanavyothaminika na wasanii, wanavyothaminika na watu na mabosi zao klabu. Mtu anafanya kazi ya klabu, analipwa vizuri, anaendesha mpira wake, yuko sawa, maisha mazuri. Ila kwa upande wetu Tanzania ilikopo waanzilishi wetu wale ndio walikuwa wanakosea. Kwanza mtu alikuwa anafanya kazi kwa mshahara mdogo, lakini anatarajia kuomba ama kumwambia mwanangu niungie bwana siku moja mbili tatu. Wale ndio walifanya mpaka sisi kudharaulika. Pili, walikuwa wanafanya kazi ambayo sio nzuri katika jamii, ingawa ilikuwa ina uhalali. Yani mtu atakuwa amekuwa na kesi yake, ameshinda sehemu ile kutokuwa na sheria, au mtu alikuwa na eneo lake alinunua, lakini bahati mbaya wananchi wakavamia, kwa kaenda mahakamani kule atakiwa kibali, bwana wewe umeshinda, lakini yule mtu atakuwa hawezi kutoka kwa muda ule, ataweza kama aniachie mwezi mmoja au miezi miwili. Baada ya miezi kupita, kile mtu bado atakuwa anajipanga kutokana na ugumu wa maisha. Sasa utakuta mtu anachukua mabouncers, wanaenda kumtoa mtu pale, toa vitu vyake, vunja nyumba yake, aliyakuwa yule mtu ana watoto, umeona bwana, watoto wanakuwa, kumbuka. Kwa mtu anakuwa anaweka moyoni kwamba mabouncer walinifanyia kitu fulani. Kwa mtu anakuwa hawachukulii nyinyi kama mnasamani kitu fulani, anawachukulia kama nyinyi ni mabodi tu ambao mna tabia mbaya. Kwa mtu anakuwa anatengeneza jina bodi moja kwa moja, anakuwa mtu wa ovyo ovyo. Mwingine anakutana ana bodi nzuri, anaenda kumuomba mtu mjinga tu. Mtu mjinga tu, hana issue yote, mlevi tu, mpuuzi, anakuwa anaongea tu ujinga ujinga, mtu anamnyenyekea. Kwa hiyo mtu anajiona kwamba yes, umeona sasa mimi nalindwa, jamaa anampa shilingi 10,000 shilingi ngapi? Kwa hiyo inakuwa kama ni dharau. Kwa hiyo bodi kwa sisi tuliokuwepo kama sisi ambao mabodi madogo janja tunajielewa. Na sisi ndo tunasimamisha tasnia yetu. Kwa sasa hivi tumesoma kidogo, umeona bwana, kuna kampuni kijitokeza katupa udhamini, tukasoma, tukatambua kiserikali, tukafunza kisheria, tukajua haki zetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mabodi tunajielewa tofauti na zamani. Na mabosi tuliopata hao nao wametusaidia, wametusapoti na tuko nao. Tunajua thamani yetu ni nini, tunajua nini namna ya kutembea na msanii. Msanii anavyokuwa na mtu anatengeneza image kubwa, watu wanamgombania. Kwa ndio iko hivyo kwa sasa hivi mimi nafikiri mambo yote yanaenda sawa. Na wale ambao wanadharau mabodi, basi kumbuka Wanakuwa wanadharau familia zetu sisi. Sisi tunaishi kwa kazi hizi. Umeona bwana, mtu amepanga upande nyumba nzima, unaishi kutegemea kazi hii. Na wale mabosi wengine, ndio maana sasa hivi tupo na tunaendelea kuiomba serikali ifuatilie baadhi ya mabodi wanateseka. Ndio maana zamani mabodi walikuwa wanafanya uhalifu. Kwa sababu mtu anakuta analipa 150,000 200,000 klabu, amepanga nyumba upande, analipa umeme, familia ile vizuri. Umeona bwana, milioni 3. Kwa hiyo utakuta mtu anaweza kufanya kazi ya tofauti nyingine. Ndio utakuta wameishia jela wengi. Kwa hiyo hilo nao serikali aliangalia kwa upande wetu kwamba kuna changamoto kubwa sana, lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa mabosi tuliopata waelewa, tunaenda nao sawa.
Kwa kama Moody Mnyama mwanaharakati ambaye anatetea hiyo sekta, lakini pia anafanya hicho kitu, umejipanga vipi kuhakikisha ifike hatua kwamba Watanzania waelewe kwamba ni kazi kama kazi zingine, lakini pia ile dharau iishe?
Kwa hapa tupofikia, tupo wenyewe wanaona kabisa kwamba jamaa wana umuhimu. Kwa hapa tupofikia, wenyewe tupo wanajua kabisa jamaa wana umuhimu. Leo hii kesho mtu kaacha kufanya kazi, tukaweka mgomo bwana, tukaacha kufanya kazi ya bodyguard, tukaacha kufanya kazi ya club. Tukasema sasa kwa sababu sisi wenyewe tuna miili, lakini tunaenda kuendesha driver. Mimi naweza kuwa nafanya driver, mwingine anafanya upishi, mimi ni boxer mzuri, naweza nikasema sasa mimi sitaki tena hivyo, naenda kufanya kazi ya ubondia kwa sababu najua kupigana. Hapo nafikiri ndio mtu atajua kwamba bwana jamaa kumbe thamani yao iko hivi. Tukasema sisi tunaweka mgomo na serikali tusimamie bosi wetu, hatuwezi kufanya kazi chini ya mshahara huu kwenda hivi. Hiyo itawezekana kwa sababu kutakuwa na machafuko mengi katika maklabu. Na msanii hawezi tu kutembea peke yake bila bodyguard. Sana sana itakuwa kama wasanii wa zamani, itakuwa tena kikoloni. Kina Juma Nature anatembea hivi, wewe mwanangu baridi, baridi, story kutwa kucha picha na nini. Maana kwamba ina nguvu tofauti tunavyotokea Konde Boy na tofauti tunavyotokea na msanii wa zamani. Kuna utofauti uko hapo. Kwa hiyo sisi tunajitambua kwa sasa hivi na thamani yetu inaonekana kwa mabosi ambao wanajua kabisa hawa thamani yao iko hivi, basi niwafanyie hivi. Na matakwa kwamba bwana nataka tufanye hivi, mimi nilipe hivi ili nifanye hivi. Iko hivi.
Licha ya kwamba Moody Mnyama anafanya bodyguarding, ni anamgadi Harmonize, lakini pia anafanya bongo movie. Sasa hivi kuna comments nyingi mtaani za kwamba movie zimeshuka thamani na watu hawafuatilii kabisa movie. Moody, unafikiri ni kipi kilichosababisha bongo movie ka drop kiasi hicho, lakini pia nini kifanyike?
Movie ilishuka badala ya Wahindi wasambazaji kutotoa fedha ipasavyo na wengine kuacha. Kwa hiyo msanii kutengeneza movie yake yeye kama yeye na kuingiza tena sokoni, kusambaza kwa mawakala ambao wadogo wadogo wale kutoa, anaona unauzia. Na kiukweli wale wanaosambaza movie wengi nao wanakuwa sumbufu. Kwa mtu anaona kabisa kwamba mimi nishazoea nikifanya movie nampelekea Muhindi, Muhindi ananipa fungu langu, nafanya movie nyingine, yeye Muhindi ndo anasambaza. Kwa hiyo tena mimi nifanye hivi nipeleke kule. Kwa wale wa viongozi wetu niseme kama walileta tamaa sijui. Kwa sababu wangetakiwa wapambanie na hali iliyokuwepo. Umeona bwana. Kwa hiyo wao walivyoanza kukacha kwamba siwezi kufanya hivyo, kulikuwa na vijana chipukizi ambao wanatokea, wao wakawa wanafanya hivyo. Lakini wanafanya hivyo wanashindwa kufanya vile vitu kwa ubora, na mtu amekuwa amesha miss tayari, mimi nishataka nimuone Lei. Umeona bwana, mimi nataka nimuone Gabo. Leo anacheza movie mtu huyu, siwezi kuangalia. Kwa kubwa zaidi tuwaombe wapenzi wote wa Bongo Movie ambao walikuwa wanaangalia movie na kutoa support kubwa, waendelee kuangalia movie. Kuna vijana wamekuja ambao wanatetea soko, ambao tunatetea sisi kwa tasnia yetu tunaitetea. Tunafanya movie kutumia gharama zetu, tunafyatua, tunawagia makala wale ambao wanaotembeza Kariakoo, wanasambaza. Watu wanaangalia, lakini wengine wanaofanya wanakuwa wanafanya movie za kitoto. Mtu anashuti hapa, anaja anashuti chochoroni, anakuwa anafanya movie kama siku 5 4, mwezi tu movie ishaisha. Alikuwa anashindwa kutengeneza bajeti nzuri na kutengeneza story nzuri ambayo anaweza akafanya na watu wakafurahia. Ila kwa mimi Moody Mnyama niko na timu yangu, tumesimamia hili. Hatuangalii fedha, sisi tunaangalia kutoa burudani kwa Tanzania. Kwamba ukiangalia movie zangu, hata wale waangalia movie zangu Bodyguard Killer na movie nyingine, na nipe namba kama hii ambayo nataka niendelee kuiachia, utasema kweli ya jamaa wameamua kurudisha burudani. Iko hivyo basi ndugu yangu.
Pamoja sana. Tumeona Diamond Platnumz anakuwa ni mtu ambaye anapanda dau sana. Tunaona anabeba watangazaji kutoka media ile, anapanda dau, analeta Wasafi. Umeelewa? Sasa let's say kwa mfano Diamond Platnumz akaamua kupanda dau kwa Moody Mnyama, kuvue pale kwa Konde Gang, kupeleke Usafini, utakubali utakataa?
Kwa swala hilo kwa kweli siwezi kufanya hivyo kwa sababu inakuwa sio ungwana.
Kwa nini akapanda dau mpunga wa kutosha?
Sisi kubwa zaidi kwamba mimi niko na bosi wangu, siangalii mpunga. Naangalia samani na naangalia namna nilipotoka naye. Siwezi kusema kwamba bwana Konde mimi nakuacha naenda kufuata mahela mengi. Bora niseme niache kazi ya bodyguard, nifanye zangu movie zile za hatari, movie za kutisha zile za kiuni za street. Nifanye vitu kama hivyo. Mtu anajua ataweza kunifuatilia tu na bado itakuwa niko na mashabiki wangu kama kawaida na support kubwa. Kuliko ni kusema kwamba nifanye usaliti wa kiasi hicho.
Moody Mnyama, bodyguard wa Harmonize. E bwana, wiki takribani moja iliyopita Harmonize alivyokuwa ameachia hiyo singeli yake, watu walikuwa wanajaribu kulinganisha mziki wa Harmonize na mziki ambao bado unafanyika kule WCB, ambapo ilikuwa ni kama siku 5 tu kaachia ngoma, lakini Rayvanny naye kaachia ngoma siku 3 mbele. Ngoma ya Rayvanny siku 3 ikawa tayari imeshaingia viewers milioni 1, Harmonize bado yuko 800. Sasa comments nyingi zikawa zinasema kashashuka. Unajua huku tulifanya interview na Aristote akasema unajua WCB unavyokuwa unaondoka wewe kama wewe, uondoki na wale watu ambao umewatengeneza kupitia Diamond. Kwa hiyo yeye kama yeye ndo maana ka drop. Kwa jinsi ambavyo wewe unamuona Harmonize yule wa Wasafi na Harmonize wa Konde Gang, utofauti ni upi? Kashuka au yuko nafasi ile ile?
Niseme kwamba kama nilivyozungumza mara kwanza, tuache umimi, tuache kwamba utimu, si tufanye nini. Tuangalie mziki, tusikilize mziki. Mziki ukiwa mzuri basi tuendelee kusikiliza, tuendelee kucheza, tuendelee kufurahia. Mziki ukiwa mzuri tuendelee kucheza, tuendelee kufurahia. Viewers hao ni mashabiki, wao ndio wanatoa viewers. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ni kuendeleza umoja, watu wafanye mziki tu ule burudani. Iko hivyo.
Asante sana for your time. Ongea na mashabiki zako wa Bodyguard Killer na movie nyingine kibao, alafu zungumza nao kitu ambacho unategemea kukifanya hivi soon.
Kubwa zaidi naomba muendelee kunisapoti mashabiki wangu wote wa movie, wa bodyguard na wale wanafunzi wangu ambao wanafuatilia kwenye michezo. Maana mimi siku hizi nafundisha kupitia media, kupitia mitandaoni na kutengeneza viklipu vyako na kutumia, unakuwa unajifundisha mwenyewe taratibu ambao wanakaa mkoani, wanakaa mbali. Iko hivyo, Moody Mnyama yupo kwa ajili ya kutoa burudani. Mimi natoa burudani. Kwenye movie sifuati hela. Nachofuata mimi wewe ufurahie kwamba dai bwana kweli. Ndio iko hivyo ndugu zangu, Moody Mnyama mnaweza kunifollow BODYGUARD Harmonize official. Tunapambania, tunapambana tuende kusonga, tuache umimi, tuache ukabila, tukimbizane, tutoe support kwa wasanii wote kiujumla. Unaangalia hapa Jicho la Uswazi maskani, yeah baba.